La uzalishaji umeme nchini KenGen limezindua rasmi mpango wake wa maendeleo ya nishati ya megawati 1500 hadi megawati 5500, hatua inayolenga kuimarisha uwepo wa nishati safi wa muda mrefu nchini. Haya yanajiri huku Kenya ikikabiliwa na ongezeko la mahitaji ya nishati safi ya uhakika na ya gharama nafuu kutokana na ukuaji wa viwanda, ongezeko la idadi ya watu na mahitaji ya umeme katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Mkurugenzi mkuu wa KenGen, Peter Njenga, amesema uwekezaji huo utaongeza uzalishaji wa nishati safi, kuchochea ukuaji wa uchumi, kufungua nafasi za ajira na kuimarisha uwepo wa nishati nchini na katika ukanda wa Afrika Mashariki. Mpango huo unajumuisha uwekezaji katika nishati ya nyuklia, umeme wa maji na upanuzi wa uzalishaji wa nishati ya mvuke. Wizara ya Kawi nchini imesema hatua hiyo itaifanya Kenya kuwa kitovu cha uwekezaji wa nishati safi duniani.
We are equally proud to launch KenGen's inaugural sustainability report. This report is more than corporate publication. It is a public commitment to transparency, accountability, and responsible business. It also demonstrates our continued commitment to environmental restoration through tree growing and landscape rehabilitation, as well as our investment in communities through education, water access, and local enterprise development. These achievements reinforce our belief that business growth and sustainability must go hand in hand.
The presidential directive to growing 15 billion trees by 2030, moving our tree cover from 12.8% to 30%. KenGen has made a very, very tremendous commitment to be growing 9 million trees by 2030. Those hydros come from the ecosystems, the water towers, and therefore it becomes so it behooves you as a KenGen to take that responsibility for you to produce green energy.